Kweli Simba ina kikosi cha bilioni 87?
Unajua iko hivi, zile hela sio kwamba ametoa kwa pamoja.
National.
Sawa, ukipiga kuanzia 2017 mpaka leo hii ni 2025, ni miaka 8.
Miaka 8.
Katika hiyo miaka 8 ukigawa hiyo 87, hiyo bilioni 87 ni kama bilioni 10, bilioni 10 kwa
Tunagawa hapa.
Miaka 8 kwa bilioni
mwaka. CA
Bana.
87
87. Chukulia roughly tu kila mwaka Simba wamespendi bilioni 10.
ni kama bilioni 10. Katika hiyo bilioni 10 inawezekana kuanzia kwenye usajili, kambi, mishahara, safari, kila kitu. Hiyo hela inawezekana kabisa. Kwa sababu bajeti zao kwa msimu ukifuatilia kwenye ile mikutano ya Simba, bajeti unakuta wametumia bilioni 20 kwa msimu.
Mia.
Fuatilia kwenye mkutano wao. Ukifuatilia kwenye mkutano wa Simba ule wa mwisho wa mwaka, unakuta watumia bajeti milioni 19, bilioni 19, bilioni 20 ndio ina range huko kwa msimu.
Bajeti walitumia nini? Bilioni 19.
Kwa hiyo wanatumia fedha nyingi pia. Alafu tumetolea mfano issue ya jezi. Mdhabuni wa jezi kwa mfano kipindi kile cha Vunja Bei. Vunja Bei alikuwa anatoa bilioni 1 kwa msimu. Aliingia mkataba wa bilioni 2 kwa misimu kwa miaka miwili. Manake kila mwaka klabu ilikuwa inapewa bilioni 1.
Moja.
Vunja Bei hata kama aliuza jezi za bilioni 10, ila wao walikubaliana, walikubaliana kwamba atawapa
Ila wao ndio wameshafanya compensation, wameshapeana. Hiyo haina tena haja ya kumlaumu mzabuni. Yaani hata tusimtaje mzabuni kwa sababu tunafanya matangazo.
Yeah. Kwa hiyo kwenye issue ya kuuza jezi, hata alivyoingia yule mdhabuni mwingine, yule walikubaliana, nakumbuka ilikuwa ni bilioni 2.
Tubaki na klabu ya.
Maana no matter atauza jezi za shilingi ngapi, ila atawapa shilingi ngapi? Bilioni 2.
Wao ndio walichokitaka. Yaani mimi nabaki na club ya.
Kwa hiyo kwenye issue ya klabu kuingiza fedha, na yani fedha ambazo zinaingia, sawa, na fedha ambazo zinatoka. Sometimes unajua hizi walishapata hasara, nakumbuka ya milioni kama 500 hivi kwa msimu. Kwa hiyo kinachoingia ni kichache, kinachotoka ni kingi, na ndio.